My friend, good morning. Mi najua mko salama. Mungu amelinda nyinyi vizuri. Continue subscribing my YouTube channel. Na hiyo ni request. So unajua mimi nimekaa Mombasa sasa hii niko na 7 years in Coast Province. Nimekaa Mombasa 7 years. Nimekaa huku, nimejua Mombasa iko venye iko in and out. Na my worry, even that question na niliuliza jana. Ningine sometime let's tell Dave the reality sometimes. We must tell Dave and his team the reality sometimes. Unajua mkienda tu mnamwambia tu, "Oh, Jesus Lord, you covered by the blood of Jesus." Tujakataa ame covered, but did they know what they are doing? That's my big question. Wamejua kitu wanafanya kweli? Do you know why I'm asking that? Hawa jamaa wametoka Nairobi vizuri sana, which is good. Wameshuka tuktuk, wanaenda baharini kule. Hawa watu unajua sometimes you need to speak the reality. Wamefanya vizuri. Kitu amefanya ya kwanza nzuri, amekuja na pastors. Hiyo nimepongeza, nimewapongeza kabisa, nimepongeza Dave. Lakini did these people know what they're doing? Can they wait for Riaga to come? Umeenda Mombasa. Yeah, Mombasa ni kubwa na iko na lake kubwa. Iko not lake, iko na bahari kubwa sana kila mahali. Bahari ni kubwa. Hapo mmeenda, hapo ndio Fred yuko. Hapo umepiga magoti makina Champe, alafu umekuja na Champe. Hapo ndio Fred yuko. Alafu to make it worse, mmevaa socks na viatu na mmekuja baharini. Mnadhani mtaomba hapo Fred akuje nje huko? Mtaomba, kama mtaomba pia ni sawa. Kama mtafanya miujiza hadi Fred akuje hapa nje, hapo nini ya baharini, hapo nje ya baharini, hiyo pia well and good. Lakini that journey is not an easy journey. Let's not cheat Dave that this thing is easy. That thing is very difficult. Which ways or which mean are they going to use kwa kutoa Fred hapo ndani? Unajua shetani ameogopa pastor. Na tena wako pastor wawili. Unadhani shetani atakutoka huko baharini akuje huku nje hata uombe namna gani? Sasa zidi tu kupotea kwa maji. Even though Riaga alishavunja ile kioo, which is good, but we still don't know what is going to happen. Ndio maana nasema we need no, Dave, Senior Dave must know what is doing. Mimi naona kama hajui kitu anafanya. Hiyo kitu lazima uingie ndani ya maji, ndani ya maji, sio hapo nje. Ndio maana niliuliza jana, mnaenda Mombasa, well and good. Tunataka Fred. Na do you people know what you are going to do? Mtaanza na wapi? Unajua just coming to Mombasa and going to beach there doesn't mean mnaenda kupata Fred. Fred lazima upate na njia yote, na it's not going to be a very easy war. Hapo mtapigana na mashetani hapo kwa baharini. Sasa let's hope for the best na wait for Fred. Najua atapatikana. Let's just hope for the best, but you need to know, you people must know what you are doing. Toweni maviatu, toweni masocks, toweni matai, kunjeni matroza, kunjeni matshirt, mufanye kazi. Mkivaa kama mnaenda harusi hivyo, hiyo kazi hamtafanya hivyo. Let's speak the reality. Let's communicate with the Riaga. I join you in that journey Mombasa. Kumbuka ile wakati Riaga, wakina Riaga na Kolo and the other guy went to Mombasa. And Onyango went to Mombasa. Umejua venye walivaa? Walivaa tu mavinyasa. So to mean they were ready for that journey.
Lakini mmekuja hapo na matai na masocks na masapsuta, mnaenda kutafuta mtu baharini. Hapo people must think about that. Otherwise, let's meet to the next episode. Subscribe, like and share.